Kutokamana na nuru ya Bwana Mtume, nuru ya maimamu wa nyumba ya Bwana Mtume. Kwa hiyo tunapohuzunika, tutahuzunika kimaumbile. Bwana Mtume ni wetu, Al-Imam Hussein ni watokamana na Bwana Mtume. Huseinu minni wa ana min al-Husein. Ahabba Allah man ahabba Huseina. Sisi hatuna budi kumkalia vikao Al-Imam Hussein. Karbala, chuo cha maadili kwa jamii. Aya niliyoisoma jana na leo inatuashiria kwamba chuo cha Al-Imam Hussein kinatoa natija, tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha wa yadhribu Allahu al-amthal linnas la'allahum yatadhakkarun. Lazima kupigia mifano watu wenye mazingatio, wenye kuzingatia, ama waliobebwa na hawa nafsi, waliokumbwa na chuki, mioyo imesiga bwana na hasadi, bughdha, chuki. Mazingatio yatatoka wapi? Umefuja fitra yako wewe, imeharibika fitra yako, irudishe katika moyo ulio salama, qalbin salim. Illa man ata Allaha biqalbin salim. Safari tulionao ni ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Takasa moyo wako. Huwezi takasa moyo wako ukiwa umevimbiwa na chuki na hasad, bughdha, kwa misingi ya kimadhhabi, kwa misingi ya kijinga jinga kabisa. Chuki ni tatizo, hasad ni tatizo, ndio amradhul qalbiyya, fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada walahum adhabun adhim au alim. Moyo huu ukisiga, ukichakaa na maradhi haya ya chuki, ya bughdha, hasad, ujue adhabu ya Mwenyezi Mungu inakusubiri. Wewe kaa juu ya mimbari yoyote ile, hata uende Madina, mimbari ya Mtume, lakini kama wewe umejaa chuki, ni matatizo makubwa sana. Ni vyuo, ni chuo kama cha Al-Imam Hussein cha Karbala ambacho kitakutakasa, kitakufunza adabu na akhlaq, kitakufunza maadili, na utaona kila mmoja ni wako, hata kama mmeikhtilafiana kwa sura yoyote ile. Madrasa ya Karbala imetoa natija kubwa sana, sio wale wanaosimama na kuzungumza mambo yasiokuwa na mipaka, mambo ambayo hayana mashiko, kana kwamba mashia ni waoga sana. Sheikh Abu Katada, mtansame huyu naye Sheikh Abu Katada anasema mashia tukiondoa takia, ushia utakuwa umeanguka, umemalizika. Kana kwamba si tuwaoga sana, twaficha ficha mambo. Jahil murakab. Mashia Sayyid Khamenei angeyafanya yale kama Shia wa takia. Sayyid Hassan Nasrallah, Iran ingefanya yale kama madhhabi ya Shia yameegemea takia. Takia ni chombo miongoni mwa vyombo vya hikma, si kiholela holela, na imo ndani ya Qur'an kwa ushahidi wake mwenyewe Abu Katada wa aya amezisoma.
Lakini kwa kuwa amebebwa na chuki na hawa nafsi, afasiri anavyotaka yeye takia na kugandamiza mashia kwamba wao wanafita kila kitu, kwamba kulingana na wao takia ni baina ya Waislamu na makafiri, na Shia mpaka kwa Waislamu takia. La, asome, arudi asome. Ndio maana anasema jahil murakab, arudi asome, aende tu kwa tafsiri ya Fakhr Razi Din, tafsiri kabir Fakhr Razi Din. Ukimchomoa kwenye ahli sunna, unaponyoka, unaanguka. Yani ni kutub Fakhr Razi Din, ni kiguzo cha kiahli sunna wal jamaa. Na arudi hizo aya zinazozungumzia takia, anavyofafanua masala ya takia, vile vile kishia, vile vile utafanya takia pale tu uhai wako unahatirika, heshima yako, mali yako. Maana hivi ndio vitu vitatu vya kimsingi. Qur'ani yote, sheria yote imekuja kulinda vitu vitatu hivi. Na Bwana Mtume aliashiria wapi? Katika khutba yake ya Arafa, Hijatul Wadaa, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun kayaumikum hadha kabadaladikum hadha wa kashahrikum hadha la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqabi ba'd. Khutba ya Arafa zito sana, vitu vitatu hivi Mtume anawaambia vilindwe, hata kama ni kwa kumdanganya yule adui. Maisha yako yako hatarini bwana, lazima ufiche imani yako, mali yako ziko hatarini bwana, heshima yako. Rudi. Al-Imam Fakhr Razi amefungwa tena, kwambia hata baina ya madhahibi ndani ya Uislamu, yani wafuasi wa Shafi wanaweza kufanya takia kwa wafuasi wa Abu Hanifa, wafuasi wa Malik wanaweza kufanya takia kwa wafuasi wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Kwa nini? Wako katika Uislamu wanafiki, sio? Naweza kukuangamiza. Tuangamizana wangapi Waislamu? Tena kwa misingi ya dini ya madhhabi, hasa ulimwengu wetu leo, lakini si kiholela holela. Hapa Mombasa, nani amehatirishiwa damu yake, nafsi yake? Mashia, mali yake, heshima yake, bila maudhi madogo madogo. Hatuna sababu ya kuficha bwana. Mashia hatuna sababu ya kuficha. Kuna takia Mombasa, wewe jitokeze tu bwana, sema mimi mshia na imani yangu ni Ali ibn Abi Talib ni khalifa wa kwanza wa Bwana Mtume, na kila waliomtangulia walikhalifu sunna ya Bwana Mtume. Sema hivyo, nani atakufanya nini? Na ushahidi umejaa kwenye vitabu. Huu ndo msingi. Huwezi kuwa Shia ila uamini haki ni Ali ibn Abi Talib atawale baada ya Mtume. Sasa ilikuwaje Abubakari? Ndio tueleze, waila sisi tukueleza ni vitabu vyako, kila kitu kwa dalili yamejaa. Nenda kwa al-imama wa siasa cha Ibn Kutaiba, anaeleza kwa undani sana, kwa kina sana yale yaliyojiri Saqifa, mpaka ikaja wakamshika Imamu Ali hobela hobela, bwana, toa nyumbani kwake Sheikh kahran, Mama Ali amejinda, na kina Talha wa Zuberi wako ndani na kina Mikdad wako ndani ya nyumba ya Imam Ali.
Ile masala ya ijma'i kwa maswahaba wote walimbea Abubakar kwa itosha tu, Al-Imam Ali alikataa. Na Sheikh Abu Qatada asema Imam Ali alimbea Abubakar, Omar, Uthman, wapi? Wapi? Kiitikadi ya Kishia hakuna hata siku moja imamu katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume atafanya bea kwa yoyote. Hiyo ndio itikadi ya Kishia. Sahau kama vitabu vyako, amini wewe huko, kwa sababu imamu kwetu ni zaidi ya utawala wa kawaida, ni cheo cha Kimwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yeye imamu mwenyewe hawezi kujitoa kwenye uimamu, bala haipitiki kwenye akili yake kwamba matatizo yote haya mimi basi ya Allah sitaki tena uimamu, hata kwenye ubongo walau kwa mbali, kwamba mimi nijiuzulu, nijitoe, e Mungu nitoe hapa niishi kama wengine, hiyo haipo shekhe. Sasa haja kutupigia mfano Ali ametawaliwa na Abubakari na Umar. Baba, ni dhurufu hizo. Al-Imam Hasan hata ametanazal kwa Muawiya. Habibi, soma, fanya tadabbur, fanya taamul, soma kwa maana ya kusoma. Al-Imam Hasan alifanya sulhu, hakutanazal shekhe, atabaki kuwa ni imam. Al-Imam Hasan wal Husaini imamani in kama au qaada, hadithi ya Mtume hii sahihi, mpaka kwenye kutubu ya vitabu vya Kisunna. Batabaki kuwa ni maimamu kwa sababu ni fitra yao, wao ni maimamu. Hakuna siku watatanazali kwa Muawiya, ni sulhu tu, alibaki kuwa ni imamu kama sulhu ya Hudaybiyah. Tena Mtume alifuta hasa ile Muhammadu Rasulullah kwenye maandishi, kwenye ule mkataba, akasema, akaambia bwana, si hakutambue kama yeye ni mtume, wewe kutambua Muhammad ibn Abdullah, lakini hii Rasulullah hakutambua wewe, futa hii. Akaifuta yeye mwenyewe mtume tena kwa mkono wake. Maana alipoambia Imam Ali akamwambia hapana. Na jamaa ushike hiyo ni hoja kwamba amemkhalifu nani? Hapana. Hiyo mwelewi masala. Ndio tuwafunze namna ya kuelewa masala. Mama Ali hakukhalifu pale, si nafasi yake ile. Mama Ali kufuta Rasulullah si mahala pake, ni mahali pa mwenyewe Bwana Mtume. Kila kitu na nafasi yake baba. Mtume mwenyewe akafuta. Sasa watakunambia ndo utume wa Muhammad uliondoka pale, alitanazal kwenye utume akawapatia Makuraishi. Mitume yote ni watawala, ndiyo makusudio ya Mwenyezi Mungu. Ni mitume mingapi? Hata familia hawakuwahi kutawala. Nabii Nuh, Lut, wote familia zilitelezeka, walishindwa. Je, utume uliwavuka? Sheikh Abu Qatada, baba, ukizungumza zungumza vitu kimsingi, kimanhaji, kiilmu, Sheikh, hauropoki tu upande na jazba tu ukaanza kuzungumza vitu kiholela holela. Ushia umejenga misingi mikubwa sana min asri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, toka zama za Bwana Mtume mwenyewe. Mtume ndio ameasisi Ushia, takwenda mbali sana na ndio utaona katika walionusuru suna ya Mtume ni Mashia, mpaka kwenye vitabu vya Kiahli Sunna wal Jamaa. Nakumbuka maneno ya Al-Imam Dhahabi Dhahabi naye ni qutb min aqtabi ahli sunna wal jamaa, kiguzo. Yani ukimtoa Dhahabi wewe huna ahli sunna, haupo. Anasema hivi katika kitabu chake Al-Mizan al-I'tidal, anamzungumza mmoja katika tabi'i akiitwa Abana ibn Tala. Anaeleza huyu alikuwa Shii, Shii ghali, Shii jalad, sifa hizo, yani hakuwa Shia kina sisi, Shia kigogo. Lakini anakuja mpaka anauliza inakuwaje, maneno anasema, asema inakuwaje watu hawa ambao ni ahlu bid'a, yani mashia ahlu bid'a, wakawa watapokea hadithi zao hawa. Manake Abana ibn Taghlab ni katika wapokezi ndani ya Sahihi Muslim, Shia jalal. Sasa Sheikh Abu Qatada wanapokuambia mashia makafiri kadha kadha, huyu Imam Muslim hakumuona huyu, alighafilika naye. Al-Imam Dhahabi anasema bid'a iko mara mbili. Wao sikukwambia bid'a, kullu bid'atin dalala. Al-Imam Dhahabi anasema bid'a iko sampuli mbili, kuna bid'a sughra na kubra. Asema sughra ni kama kuwashia bilghul, hiyo sughra. Lakini ninapolenga mimi mahalu shahidi, anasema hivi, lau tutazingatia hayo basi, wanaruda hadithu min haulai, kisha tuwate hadithi kutokamana na hao kwa msingi kuwa ni mashia, ni ahlu bid'a. Asema la dhahaba jumlatan min al-athari nabawiya, asema sehemu kubwa ya athari ya utume itapotea. Anamalizia wasema wa hadhihi mafsadatun bayina, na huu Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Na hasema na hili basi ni ufisadi ulio wazi, hakubaki kitu manake, kwa sababu asema si tabiina tu, ni wengi hawa katika tabiina, min ahli al-Baghdad, min ahli al-Kufa wa ahli al-Basra, Shii hum kathir, ni wengi sana hawa, na ndio waliojitolea kupokea hadithi wakazifuata pembe zote za dunia wakazikusanya. Madrasa Imam Hussein hiyo, chuo hicho cha Imam Hussein bwana, watu walijenga hamu kila wanaposikia hadithi ya Mtume iko wapi, mwanachuoni gani, shekhe gani, wanamfuata kwa masafa. Abana ibn Taghlab, Shii jalad ghali, Shii ghali, yani hamkubali Abubakar wala Umar wala Uthman, ndio maana ya ughali huo. Muslim anapokea hadithi yake. Na Imam Dhahabi anasema tukirudisha, tukizikataa hadithi za watu kama hawa, la dhahaba jumlatun min al-athari an-nabawiyya wa hadhihi mafsadatun bayyina, utume utapotea na huu ni ufisadi ulio wazi. Si mchezo madhhabi ya Shia baba. Leo Abu Qatada umesoma kwa nani kuhusu Shia? Umesoma kitabu gani cha Kishia? Au vitabu nyuma ya pazia, ha? Behind the curtain, vitabu vya kipumbavu pumbavu vya fitna vikilenga watu wa kawaida, au umetegemea Google?
Sheikh Google, Bukhari, Muslim, Imam Ahmad ibn Hanbal, kusimepatikana kwa hawa ni muhadithuna, wamepokea wakatengeneza Bukhari, Muslim, Musnad wa haluma jara, ila walitegemea maulama wa Kishia, marawi wa Kishia, tena kwa sifa, wakiwasifu kwenye vitabu, hum saduq walana sidquhu. Imam Dhahabi asema walana sidquhu wa alayhi bid'atuhu, walakin lahum wara fi ddin. Hajasema makafiri. Wewe pokea hadithi kwa kafiri bwana. Ya Abu Qatada, ittaqillaha, nenda ukasome baba. Mwanachuoni mwingine, haya utayapata katika kitabu Kifayatul Rawi cha Al-Imam Baihaqi kama sikosei, anaeleza mmoja katika wanazuoni kwamba mbona wapokea hadithi kwa fulani na fulani, na hawa wanajulikana ni ahli bid'a, hawa ni mashia wa Al-Kufa huko na Basra. Asema nitapokea hadithi kwa watu walio na elimu ya hadithi. Usitiane ni mpumbavu bwana, hata kama ni ahli bid'a. Lakini mwisho maneno anasema, na ikiwa nitaacha mimi kupokea kwa watu hawa, ustadhi wangu, ustadhi fi kitabihi milyan min haulai, yani Muslim ibn Hajjaj, natumia lugha milian, yani Imam Muslim marawi wake wengi sana ni Mashia. Yani hata uwahabi ungekuwa haupo kama si Mashia. Walikuwa wameegemea hizi kina Muslim, kina Bukhari, sio sisi Mashia. Wao wameegemea hizi kina Muslim, Bukhari. Tena asema la dhahabat kutub, maneno yake akisema vitabu vingeangamia bwana, vingepotea vitabu hizi kina Bukhari na Muslim, lau tuacha hadithi kwa watu kama hawa. Ulimwengu wa kishia huo, zama hizo, tabi'i wa tabi'i, ndio mwanzo ulimwengu wa kukusanya hadithi. Watu ndio wanaamka huko, wanafuatwa Mashia, wanafunzi wa maimamu bwana, zama hizi, Imam Musa al-Kadhim, Imam Jaafar Sadiq, Imam Baqir, Imam Ali Ridha, wanaandamwa wao, wanafunzi wa maimamu wamejengwa maadili na akhlaki kwamba usije ukapuuza kinachonasibishwa, nenda ukakitwae, kisha ukiweke kwenye mizani, kweli ni cha Mtume, lakini usikipuuze. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal wamejaa wapokezi wa Kishia yara wengi sana. Sasa hawa chomoe, chomoa mmoja mmoja uone kama utabaki hata na volume moja Imam Ahmad ibn Hanbal, chomoa wote uone kama utakuwa na Musnad na Sahih Muslim na Bukhari zake. Hiyo ni madrasa ya Al-Imam Hussein, inakujenga ari, himma, taqwa ya kufukuzia ya Mwenyezi Mungu, kufukuzia ya dini, na unakwenda kuyakomboa na kuyahifadhi na kuyalinda baada ya kuwa sunna imechafuliwa huko zama za Bani Umayya, zama za Bani Umayya hadithi zilichafuliwa vibaya sana, watu wakilipo haswa. Kila ukileta hadithi ya kuonesha wewe umetengeneza hadithi dhidi ya maneno ya Mtume, dhidi ya kitendo, walipwa vizuri sana. Al-Amthal kina Abu Huraira, Abu Huraira katika waliothaminiwa sana na Muawiya mpaka kufariki kwake, atoa wasia, wajamaa wa Abu Huraira muangalie mambo yao hao, ruzuku yao lazima kila mwezi wapo, hata kama Abu Huraira mwenyewe amefariki. Kuna kazi kubwa ameifanya Abu Huraira ya kutunga. Sasa suna ipi ilikuwa mwaitarajia nyinyi wakati wapokezi ni mashia ambao nyinyi chuki, bughdha zimewajaa, pasi na insaf, pasi na ukweli, pasi na ilmu. Mashia si waoga kwamba wamechukua takia kila mahali ni takia. Ama wale wanaotumia takia na wanaodai mashia kila mahali takia, unaingia msikiti fulani sijui Allah akbar, swali kishia, tatizo kwako. Ikiwa una ngumu kwa swali kwako nyumbani, sio leo una sura hii, kule una sura nyingine. Jitokeze, ni moja katika sura ya tablighi na dawa imekokotezwa sana kwenye vitabu vyetu vya fiqh, kwa Sistani, kwa Sayyid Khoi, kwamba kuswali kwenye misikiti ya ndugu zetu Ahli Sunna Jamaa ni kitu kinachopendekezwa, lakini usiswali, swali kulingana na wao na wewe mwenyewe unavyostahiki kuswali. Weka turba, weka karatasi, weka chochote ambacho cha juzu kusujudia juu yake, achilia mkono. Hata kiahli sunna, madhhabi Imam Maliki ni kuachilia mkono. Vipi wewe ufunge? Hujamini? Lakini ikiwa kuna hatari, ndio pale takia inatumika. Naingia msikiti ya Wahabi, watu kati wa kanzu waswa ikivuka nini? Sasa na wewe unakwenda na turba weka. Ah, kwa nini uswali msikiti wa taabu namna hiyo? Tafuta kichochoro swali hapo, taswii zaidi kuliko mahali ambapo utavunjiwa heshima yako. Pigwe teke nyuma sasa. Jamaa pige turba teke, watu wamefanyiwa baadhi. Takia ipo, lakini ni kwa misingi yake na situation maalum, si vile si tunavyofanya. Mombasa hii imejaa mashia tele, lakini mashia wale hiyo takia hiyo, malasafi shadid, imejaa. Kikaa naye anazungumza utajua huyu shia, lakini msikitini hata siku moja umuone kwa shia. Hakubaliani kabisa ya Abubakar wala Umar, ya wazi yakwambia, ah, jamaa walimdhulumu. Na ndio msingi sasa, huyu shia huyo lakini ogopa. Kwa hiyo madrasa ya Imam Hussein, chuo cha Karbala kimezaa maulamaa jasiri wenye juhudi, waliowacha Mungu, walioilinda sunna, na mpaka madhhabi mengine walikuwa takana waheshimu Shia. Sasa kulingana na akwali za nimeokota hizi mbili tu tena juu juu namna hii nazigusia gusia, lakini ni nyingi sana zikieleza kwamba juhudi iliyofanywa na maulamaa wa Kishia ni kubwa sana kubakisha Uislamu kwa jumla yake, sikwambii Ushia kwa jumla yake. Yani Bukhari isingebaki lau si maulamaa wa Kishia, marawi wapokezi wa hadithi wa Kishia, hizo kina Musnadi, kina Sahih Muslim wa hakadha, ni malezi walioyapata kutoka kwa nyumba ya Bwana Mtume. Wamesoma kwamba madrasa ya Karbala, chuo cha Karbala ni chuo cha juhudi, chuo cha kujitolea, chuo kinachokuhifadhi kwenye maadili na akhlaki, ikawa saa yote unamtizama Mwenyezi Mungu, unamtizama Mtume, suna yake, na namna gani utaihifadhi kiilmu, kimatendo, kimaadili, kiakhlaki, na namna hii unapita katika ulimwengu ikiwa salama kabisa, Ukiwa radhia mardhia. Ikichunga muda, naona tumemalizikiwa na wakati. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.